Katika fedha ambazo pia tumezipata katika mchango wa madini zaidi kwenye corporate social responsibilities, tunajenga pia kwenye halmashauri ya mji, tunajenga shule yetu ya serikali mpya. Itakuwa ni English medium, shule ya mchapuo wa Kiingereza ambayo itaendeshwa na serikali. Lakini pia michango yake itakuwa tofauti zaidi na zile shule binafsi, ikiwa na maana kwamba haitakuwa na tozo kubwa, kwa sababu watakao kuwa wakifundisha pale ni walimu wetu wa serikali. Tutawafanyia interview ya kutosha, wawe wamekidhi vigezo pia.
Itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi wangapi kwa streams?
Na lini inataraji kuanza?
Pale tumejenga vyumba 8.
Hiyo tu.
Hatua ya kwanza, yes, tumejenga vyumba 8. Tumejenga pia, tunajenga jengo la utawala, tunajenga nyumba za walimu 2 in 1, tutaweka library, tutaweka computer room na tutaweka cafeteria. Lakini tutakuwa na viwanja vya michezo pale kwa ajili ya watoto katika stage mbalimbali. Kwa hiyo na tutakuwa na uwezo wa kuongeza tena space, nafasi inaruhusu kukuza. Kwa hiyo pale watu ambao wanataka pia watoto wao waingie kwenye mchepuo huo, ruhusa itakuwepo. Tutaangalia performance yake ikishaanza, halmashauri itakaa itajipanga, ikiona mwitikio ni mzuri ni mkubwa, tutaendelea. Tunataka tuboreshe pia elimu. Huwezi kupeleka mkoa wako kwenye uchumi wa viwanda bila kuweka misingi mikubwa ya kutosha katika uwekezaji kwenye elimu. Kwa hiyo tunawekeza kwenye elimu ya msingi, awali, msingi, sekondari, vyuo. Naishukuru Wizara ya Elimu pia, chuo cha VETA kimeshaanza kujengwa sasa hivi katika mkoa wa Geita. Chuo kikubwa ambacho kitakuwa na hostel ambayo inakuwa na capacity ya wanafunzi 120. Haya kwetu ni mafanikio makubwa.